Victor Ndumba anaendelea kuuguza majeraha ya tumbo katika hospitali ya Mombasa baada ya kupigwa risasi na majambazi eneo la Tudor mjini Mombasa kwenye ufiatulianaji wa risasi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Robert Kitur amesema hali ya afisa huyo ni nzuri huku uchunguzi ukiendelea.
Asante sana mnenaji.
Na kwingineko, chama cha walimu nchini KNUT sasa kimetoa makataa ya siku 21 kwa serikali kushughulikia matakwa yao, la sivyo kiandae mgomo. Walimu hao wanadai kuwa serikali haijatimiza ahadi yake kufuatia mkataba wa maafikiano uliotiwa sahihi baina ya chama hicho na tume ya kuajiri walimu nchini mwaka uliopita. Na hatimaye, madaktari wa upasuaji nchini sasa watafaidi mafunzo maalum ya upasuaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa kutoka Mauritius. Mradi huo uliovumbuliwa katika hospitali ya Apollo Bramwell nchini humo utasaidia hasa wagonjwa wanaougua saratani ya vibofu. Kulingana na madaktari, teknolojia hiyo ni bora kuliko upasuaji wa kawaida. Hassan Farah, Citizen Nipashe.